Bwana, mchezo umetamatika kombe la dunia, England vs DR Congo. Rasmi DR Congo anaaga mashindano ya kombe la dunia. Mbukuzi wa soka alikuwa na hashtag moja inasema tutawashangaza. Karibu tumsikilize mbukuzi wa soka Hamisi Kabwe.
Da.
Kwema ndugu yangu Kabwe.
Bwana kwema, tumeshangazwa.
Eh?
Tumeshangazwa.
Ila pia wameshangaa.
Nani ameshangaa?
Wow.
Hapana.
Tumewashangaza lakini kufika hatua hii.
Kwanza tumshukuru Mungu. Wajua England wanashika nafasi ya 4 kwenye ranking. Kongo wanashika nafasi ya 46. Ni miongoni mwa timu chache bora ambazo zinapewa nafasi ya kuchukua ubingwa wa kombe la dunia. Tutawashangaza, lakini mimi England kuwatoa Kongo sijashangaa.
Hujashangaa.
Kwanza tunapaswa kuwasifia Kongo kwa hapo walipofika kutoka mwaka 1974 mpaka mwaka 2026, hatua ya knockout unatolewa na nani? England. Kaka, England ni taifa kubwa. Unaona yule Axel Tuanzebe kacheza mpaka timu ya taifa ya England, baadaye akawa eligible kuichezea timu ya taifa ya Kongo, akabadili uraia. Unamuona Wan Bissaka yule, yaani almanusura achezee timu ya taifa ya England. Unamuona Yoane Wissa, top scorer of all time wa Brentford, yupo Newcastle, anaijua England, wanamjua Waingereza. Unamuona Arthur Masuaku kapita West Ham United, wanamjua, anaijua England. Na ndio maana mechi ya leo ilikuwa ngumu sana. Sio vizuri. Kwenye eneo la kiungo leo nimependa alivyoanza Sebastian Desabre, Samuel Moutoussamy, sio vizuri eh? Aha, Ngal'ayel Mukau na Noah Sadiki. Noah Sadiki Sunderland ya pale pale England. Hebu wachezaji wangapi hao fikiria? Hebu fikiria wachezaji wangapi wote? Tuanzebe, Wan Bissaka, Yoane Wissa, Arthur Masuaku, Noah Sadiki, wachezaji watano wote wanawajua Waingereza na Waingereza wanawafahamu vizuri sana wale wachezaji kutoka Kongo. Kwa mechi ilikuwa lazima kiumane, na Sebastian Desabre kawaanzisha kwa makusudi kwa sababu anawafahamu. Sasa kilichoamua ni nini? Kilichoamua ni quality, kwa sababu leo nilipenda approach ya mwalimu Sebastian Desabre. Kwanza alianza na mshambuliaji mmoja kwa maana ya Yoane Wissa. Umeona eh? Lakini pili akaanza na Sipenga, alafu huku akaanza na Nathaniel Mbuku. Wote hawa wana speed. Sio vizuri. Lengo na madhumuni kwenye counter attack iwe rahisi kuweza kuwauliza maswali magumu England. Kwa sababu kwenye eneo la backline la England alikuwa Konsa na Marc Guéhi. Sio vizuri. Lakini pili, kwa sababu Kongo anatumia zaidi mapana ya uwanja na pembeni mle kwenye fullbacks za England alikuwa anacheza Jay Spence, alafu kushoto alikuwa anacheza bwana mdogo Nico O'Reilly kutoka Manchester City. Kwa hiyo walikuwa wanashambulia, wanapenda ku overlap. Kwa hiyo wanapoacha zile space mule pembeni kwenye half space, ni rahisi kwa Sipenga pamoja na Nathaniel Mbuku kuweza kushambulia zile nafasi. Na ndipo ambapo goli lilipotokea. Cross inapigwa, anachelewa kuja kufanya anakuja kuja kufanya marking kwa maana ya Madueke ambaye alianza kama winga wa kulia wa England. Spence anaingia ndani kuja kuzuia mpira, unampita akiwa free. Sipenga anachagua engo, anamfunga Pickford chuma ya kwanza. Nafikiri kilichokuwa kimebaki ni kuweza kuongeza goli, ambapo Yoane Wissa kuna nafasi aliipata ya wazi, almanusura liingie goli, lakini Pickford akacheza mpira kwa gonga mwamba, kuitumia ile nafasi alafu mechi kuiua au kuzuia mwanzo mwisho England wasiweze kupata goli, kitu ambacho kilikuwa ni kigumu kwa sababu England wana hiyo quality, ubora. Angalia Jude Bellingham, mashambulizi ambayo yapeleka leo hii kwenye kikosi cha DR Congo.
Na isingekuwa ubora wa Lionel Mpasi Nzau kwenye eneo la goalkeeping, leo tulikuwa tunazungumza sio chini ya chuma 5 mpaka 6.
Mwamba kafanya makubwa sana.
What a performance Lionel Mpasi Nzau kutoka Le Havre ya Ufaransa. Bana, mchizi wake Mbwana Ali Samatta. Unajua Mbwana Ali Samatta naye ana historia na Wakongomani. Kacheza TP Mazembe, ndio ilomtoa ujue TP Mazembe. Kampeleka Genk, kazunguka walipozunguka sijui Aston Villa, Fenerbahce, sijui kapita Paoki, huyu hapa Le Havre kakutana na Lionel Mpasi Nzau. Leo alikuwa na performance ya ajabu. Na kama leo Kongo wangepita kwenda kwenye hatua 16 bora, basi mtu pekee ambaye alipaswa kupewa heshima ya kipekee kumpigia saluti ni Lionel Mpasi Nzau. The best performance hii leo. Simona vizuri? Lakini wanasema ubora huamua. Thomas Tuchel amejaliwa kuwa na kikosi kizuri sana. Alianza na Marcus Rashford winga ya kushoto, winga ya kulia akaanza na Noni Madueke. Alipoona hakuna ufanisi mzuri kwenye kupiga crosses, kwenye kuwafungua wapinzani, ikabidi awatoe wote, akamuingiza Anthony Gordon, alafu kulia Bukayo Saka. Kaka, alikuwa ni mafuriko baada ya mafuriko. Simula vizuri. Na kwa sababu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walitumia nguvu kubwa sana kukaba energy, kuna muda sasa kipindi cha pili walichoka, alafu concentration ikaondoka, ndio maana mwalimu ilibidi aanze kufanya sabu. Simula vizuri, eh? Akawaingiza wakina Mayele, wakina Meschack Elia, wakina Edo Kayembe, lengo na madhumuni kuingiza energy mpya ili kuweza kuwadhibiti England. Lakini kaka, quality always huamua, na quality imeamua haswa kwa upande wa Harry Kane kama mshambuliaji. Unamzungumzia world class player Harry Kane. Harry Kane msimu tu ulioisha akiwa na Bayern Munich 50 plus goals kwenye mashindano yote. Haikuwa rahisi kwa Axel Tuanzebe, haikuwa rahisi kwa Chancel Mbemba kuweza kumzuia. Angalia, ujue zile nafasi amejitengenezea yeye. Japo goli la kwanza unaweza ukalaumu pia kwenye eneo la backline. Axel Tuanzebe kuna muda nilimwona na Noah Sadiki, umeona, na Chancel Mbemba kuna muda walipoteza concentration wakamwachia akaruka free header. Sasa unapomwachia Harry Kane aruke vichwa ni mbaya kwenye maeneo hayo. Akapiga chuma ya kuchomoa goli. Lakini angalia lile goli la pili namna ambavyo alivyolitengeneza. Angalia alipompigia nandi Lionel Mpasi kule kwenye nyavu za juu. Ni ngumu kufuata kwa sababu angempigia umpembeni, mwamba alikuwa anacheza sana, kafanya saves za maana sana. Kwa hiyo fair play kabisa. Kongo wanastahili heshima, wanastahili pongezi. Baada ya mwaka 1974 hatimaye wamerudi na wameonyesha kiwango kizuri, wametupa mechi bora sana, kufungwa magoli 2-1 na England haikuwa rahisi chini ya Thomas Tuchel. Wanastahili pongezi kiukweli, na wametolewa na England. Unabaki kusema ni fair play kwa sababu England wanaweza wakaitoa timu yoyote, timu yoyote. Hawa ni finalist wa Euro. Sio vizuri? Kwa hiyo end of the day unakubali ya kwamba bwana, fair kabisa, Kongo wamestahili kutoka, na that is football.
Pengine usingekuwa ni ubora wa goalkeeper wangestahili kupigwa magoli mengi zaidi.
Hasana kaka Lionel Mpasi Nzau leo, ile performance ataikumbuka.
Ingekuwa ni mvua ya magoli. Kaonyesha performance bora sana.
Performance hiyo bora kweli kweli, lakini kinachoniumiza zaidi ujue ni timu ya tatu. Inatolewa kwenye zile timu 9, zimebakia timu 6. Kwa hiyo tumebakia hapa na Senegal, tumebakia na Misri, tumebakia na nandi na tumebakia na timu ya maisha na sauti timu za Afrika jamani, kweli serious. Tumebakia na Cape Verde, Cape Verde hata simuhesabu na Messi. Simuhesabu kwa kweli Cape Verde. Sijui wanatosha maajabu gani, lakini wale Argentina wale wana roho mbaya. Wana roho mbaya sana. Cape Verde, alafu tumewabakisha Algeria. Sijui vizuri. And of course Naamini tunaweza tukafanya kitu, lakini Morocco peke yake ndo kapenya. Tena fikiria Morocco kawatoa Uholanzi, mfupa mwingine mgumu, sio vizuri ya kiukweli ni masikitiko makubwa sana. Zimebakia timu sita, sio mbaya. Hapa ndio World Cup ilipo imeanza. Unajua ziliongezwa timu 48. Hapa kwenye 32 bora ndio World Cup ilikuwa inaanza kwenda 16 bora. Palikuwa ni pagumu sana kutoka kwenye hatua ya makundi kwenda kwenye hatua ya 16 bora. Alafu 16 bora kwenda robo finali. Kuna robo finali mpaka nusu finali. Ujue timu zilifika robo finali ilikuwa ni Ghana na Kameruni. Baadaye wakaja wakavunja hiyo rekodi Morocco. Morocco akaenda mpaka nusu finali. Fikiria katika historia ya mashindano ya kombe la dunia mwaka 1930 mpaka mwaka 2026 ni timu nne pekee, Senegal, Kameruni, Ghana na Morocco ndio zimevuka hatua ya 16 bora kwenda robo finali, na ni timu moja tu ndio imevuka hatua ya robo finali kwenda nusu finali ambayo ni Morocco, na watu wanaitegemea sasa hivi kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano haya ya World Cup. Kwa hiyo hizi timu zingine kwa sababu ndio zimeanza kupata nafasi zitazoea uzoefu, kwa sababu najua Kongo inawezekana wakarudi 2030. Sio vizuri? Uhakika kwa Morocco kurudi 2030 kwa sababu ni mwenyeji. Kwa Kongo akirudi 2030 inawezekana uzoefu ambao wameupata hivi sasa, challenge ambayo walikutana nayo, wamekutana na wachezaji wengi bora, washazoea ile Kiafrika Afrika. Wachezaji wengi ukiangalia ni vijana, bila vizuri watakaa kwa muda mrefu, wataelewana. Cha msingi ni kuombea wawe katika kiwango kizuri, watarudi wengine wakiwa na uzoefu mkubwa. Lakini hapa katikati kuna wachezaji wengi watazalishwa kutoka Kongo, kwa sababu Kongo bwana ni taifa ambalo linazalisha kila siku wachezaji na wamejaliwa vipaji vya hali ya juu mno. Kwa hiyo tunaweza tukapata wachezaji wengine bora zaidi wakaja kufanya labda 2030 vizuri, na timu zingine zitakuwa zimeshapata uzoefu. Na 2030 kuna mpango wa timu kuongezwa kwenda 64 badala ya 48. Sijui umeelewa vizuri eh? Kwa sababu ule mpango wa kupita best loser inawezekana ukaondoka, zikawa zinapita timu mbili mbili tu. Kwa hiyo tusubirie tuangalie nini ambacho kitakachotokea, lakini all in all, salute kwa Kongo kufika hatua ya 32 bora. Muona mmejitahidi pakubwa sana. England ni mfupa mgumu mno. Umeelewa vizuri eh? Nafasi ya 4, nafasi ya 46. Tanzania wewe mwenyewe umeona hapo.
Yeah, 4 kwa 46 kubwa sana.
Utofauti ni mkubwa sana. Umeelewa vizuri eh? Yeah, of course we respect them. We respect, yeah, of course.
Zungumza na Wakongo bwana, tulikuwa nao tangu wameanza.
Bwana Kongo, tunashukuru kwa support yenu. We love you so much. Endeleeni kufuatilia channel zetu Mavala, lakini vile vile Ngwale fuatilieni, kwa sababu uchambuzi wa kombe la dunia hauishi leo.
Oh, Mavala TV.
Knockouts nzima ikuhusiana na timu za Afrika tunapiga tu, tunapiga, lakini vile vile hata ikibakia kwenye hatua ya nusu finali zile timu kutoka labda Amerika ya Kusini, Ulaya, tunahitaji pia bwana Wakongomani, karibuni sana kwenye channel zetu. Pia Ligi Kuu Tanzania Bara tunachambua kila kitu. Klabu bingwa barani Afrika. Umeona, mimi ni shabiki mkubwa wa ligi ya Kongo, Santo Lupopo, TP Mazembe Nglaba, Aigle Noir, sio vizuri, Manyema Union. Umeona ni timu ambazo nazifuatilia kweli kweli yani. Kwa hiyo nazijua klabu bingwa barani Afrika bwana, fuatilieni timu za Kongo. Ila kumkija kwenye klabu bingwa barani Afrika mkicheza na Tanzania, kama kawaida tunawakataa. Huo ndio uhalisia.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu.